Kwa majina mimi naitwa ndugu Martin Jidasaka Madalo, ni mkazi na mwenyeji wa kata na tarafa ya Mondo, ni mtumishi mstaafu wa serikali. Kwa hiyo sisi kama wanamondo, ujio wa reli ya mwendokasi kwetu ina faida nyingi. Kwanza, faida ya kwanza ni kurahisisha usafiri wa kutoka hapa na kwenda kuungana na mikoa mingine kama Dar es Salaam, Dodoma na kadhalika. Lakini faida ya pili ni uwekezaji, kwamba kwa vile kutakuwa na kituo cha kushusha na kupandisha mizigo pamoja na kushusha na abiria, basi tutakuwa na faida ya uwekezaji. Kwa hiyo kama mtu akiwekeza, basi anaweza akanufaika na ujio wa reli hiyo. Lakini tatu, halmashauri yetu ya Kishapu imeshapima viwanja kwa ajili ya makazi na biashara. Kwa hiyo itakuwa ni chachu ya upatikanaji wa viwanja na ufanyaji wa biashara kwa wananchi wa eneo hili. Lakini bado vile vile tutanufaika na wageni watakaokuwa wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kwa kupitia njia hii ya reli. Ni faida nyingine ni kwamba kwa vile treni hii itakuwa inabeba mizigo mikubwa, vile vile wakulima watakuwa na urahisi wa kubeba mizigo yao kupeleka kwenye soko. Kwa hiyo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo reli hii ya kati reli ya mwendo wa kasi itakapokuwa imepita hapa kwetu, na faida nyingine nyingi ambazo zitategemea na watu watakaokuwa wanakuja kutembelea eneo hili.
Labda ujenzi huu ulianzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Watu wengi walianza kuona kama kwamba mradi hautakwenda. Unamwambiaje mama kuhusiana na usimamizi aliyoufanya wa miradi ya kimkakati iliyoachwa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli?
Ndugu mwandishi, nafikiri hili liko wazi, ni kwamba miradi yote inaenda tena inaenda kwa kasi kiasi kwamba inakuwa tu kama angekuwepo yule aliyeianzisha. Lakini huyu mama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaiendeleza hii miradi ya mkakati kwa kasi kubwa na nzuri, hasa kwa vijana. Vijana watakuwa wamepata fursa ya kufanya shughuli mbalimbali za kujiendeleza na za kujipatia kipato, kwa sababu ujio wa watu wengi na utunzaji wa mizigo na abiria na nini vitafungua kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za kujiendeleza kama vijana. Kwa hiyo vijana na washauri basi wajiandae kwa hilo, kwa ujio wa reli hii wajiandae. Lakini vile vile ni washauri wasio waoga wa kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha. Lakini vile vile kuna chanzo kingine cha kupata mitaji yao kupitia halmashauri. Halmashauri ina fedha ambazo inatenga kwa ajili ya maendeleo ya vijana na akina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni fursa vile vile ya kwao kama vijana basi kupata mikopo hiyo na kuanzisha shughuli ambazo zinaweza zikawaletea maendeleo.